Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Hamisa bado anazidi kuposti picha tofauti tofauti kwenye akaunti yake ya Instagram, na hizi picha watu wengi wanakuja kucomment vitu tofauti tofauti, wanamuuliza mambo tofauti tofauti, kwa sababu Hamisa bwana ametenga muda wake wa kujibizana na watu. Kuna watu ambao wanawashukuru, lakini kuna watu ambao wanauliza maswali japo ya kinafiki, lakini anawajibu kwa sababu watu wengi wanahisi kwamba mara umri kadanganya, mara sijui nini nini, Lagos kafata nini, unajua zile kwa kila mtu anataka kuuliza lake.
Anajibu. Yeah.
Na leo Hamisa akaona sio mbaya endapo akiweka muda wake kwa vile anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, basi apate time pia na ya kujibizana na mashabiki zake.
Kweli.
Unajua hivi mashabiki unaweka karibu zaidi eh?
Sana sana.
Ukiwa unawajibu na nini kwamba wana kwamba bwana sijapoteza muda wangu bwana,
Huwa anajibu bana yule. Nimeuliza kitu na nimejibiwa.
au nimemtakia heri ya kuzaliwa na nimemjibu.
Na kanijibu.
Ogopa sana mtu kumwambia heri ya siku yako ya kuzaliwa alafu akakaa kimya.
Afa kazinda akakaa kimya.
Manake ya.
Unajisikia vibaya. Ni bora hata akaonekana hata ka like comment yako. Utajifurahi, da sifanye ka like bana Hamisa kitu inatosha kabisa.
Inatosha. Maana yake ameona na amesoma.
Ameona kitu nilichokiandika na amesoma pia.
Sasa ni kwamba ameweza tena kuposti hapa picha nyingine alafu na kusema kwamba 26 hivyo tu ameandika 26. Baada ya pale naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza ni Wema Sepetu ambaye amekuja na kusema happy birthday baby. Unaona amesema tu hivyo kwamba happy birthday baby.
Okay.
Naona hapa akamwambia Wema Sepetu, mnafiki mkubwa wewe, juzi ulimchamba kwa media, leo hii unamtakia heri ya siku yako heri ya siku yake ya kuzaliwa. Nyo, akamfyonza.
Watu wenye mahasira. Unajua ile siku kwenye ICU kipindi ameulizwa na kina Juma Lokole, akaelezea kwamba alichokifanya sio vizuri, alichokifanya nani ambaye ni Hamisa Mobetto. Kwa sababu ukimwongelea mama, si mara ukimwongelea Diamond alafu mama unafikiri mzazi sasa anajisikiaje? Kwa maana yake kama vile alikuwa kama vile anamsupport.
Yaani kwamba sio kama akimwongelea Diamond mzazi anajisikiaje, kwamba alichokifanya Hamisa sio kizuri.
Okay. Okay.
Kumuongelea mama wa mtu.
Wa mtu, okay. Nishachanganya faili ndugu yangu. Mambo mengi. Mambo mengi. Kwa maana
Kwamba alikuwa anamtetea mama Dangote kwamba yule ni mama, yule mkubwa, kwa ukimwongelea kwenye media lazima ajisikie vibaya, au sio?
yule ni mkubwa alafu kiumri. Ajisikie vibaya. Sure.
So hapa anasema kwamba mnafiki mkubwa wewe, juzi ulimchamba kwa media, leo hii eti unamtakia ile yake ya siku ya kuzaliwa. Kwa sababu kwamba si uishi miaka halisi, kama humpendi mtu usimnafikie. Okay, anasema kwamba si uishi maisha halisi. Kama humpendi mtu usimnafikie Wema Sepetu.
Simnafikie. Okay.
Unaona Wema design kama amemkataa hapa.
Wanaona vile ni mnafiki. Amekuja kuongea vitu ambavyo yani kama vile anamnafikia, lakini mbona ni washikaji hawa?
Kwa sababu kwamba da watu mnajua kumsuza mtu. Kwa sababu kwamba halafu kamuita kabisa baby. Da, maisha haya Allah atujalie mwisho mwema jamani.
Da, yani Wema hawajamwamini kabisa.
Mgesa kwamba Wema Sepetu mnafiki mkubwa wewe, haina shida, wote walitiu, wanasemaje? Wote walilala na Dangote. Hauna kipya, miaka 40 kwako Wema Sepetu.
Da, kwa Wema na miaka 40 sio miaka 29 tena.
Miaka 29 tena.
Washazikataa.
So wanasema kwamba hawa lazima wanafikiane kwa sababu
Kwa sababu wote wametoka na mtu mmoja. Ila Mondi naye ni moto kwa sababu Mondi marafiki wote, yani ile ukiacha kile cycle ile Wolper, Wema, Hamisa Mobetto, Sianti Ezekiel, Irene Uwoya, wote mle mle yani.
wadada wote warembo. Irene Uwoya.
Ila Mondi yani alafu jamaa alivyo mbabe huwa anaita kwenye party wote. Unakutaga na katu anaanza kuangalia ni huyo, yani huyo Wema Sepetu yani.
Unasema kwamba Wema mpuzi kabisa wewe kweli. Skeleton Petimani. Anasema kwamba Skeleton Petimani anasema kwamba kapata matatizo, hata kumpost ukashindwa. Nyo, hauna maana.
Yeah, wanamwandama kweli.
Hii kitu wanamwandama sana bwana.
Wanamwandama sijajua afu ni mshikaji wake sana, mara wanaitanaga mtoto, mama si mamangu, mara yeah, alafu kapata matatizo hajapostiwa na Wema Sepetu, watu wana mind.
Kwamba Petimani alikuwa ni mshikaji wake sana Wema. Hata kwenye Karima pia yumo, sijui namuonaga.
Kwa kumbe siku hizi
Lakini mimi naona huenda Wema hakumpost ila alienda.
alienda.
Sasa kipi bora?
Kipi bora, kuposti kwamba au kwenda msibani?
Au kwenda?
Kwa sababu aliyeenda ni bora kuliko aliyeposti.
Post.
Lakini watu wanachotaka wenyewe waaminishwe wenyewe wale watazamaji kwamba kafanya kitu fulani, au sijajirekodi niko msibani, niko msibani, ndio watajua kwamba kumbe Wema kaenda, ndio wanapoa. Lakini hivi, yani sikiza maisha bana.
Unajua kwenye matatizo usitafutie kiki.
Usitafute kiki ya sure. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa wanamwandama bure, lakini kumbe alienda au alimpigia simu akamwambia pole ndugu yangu aisee hivi na vile nini. Kuposti sio sababu ya kwamba eti ndo imekugusa.
Mimi sidhani kama Wema alizinda kabisa.
Au sidhani hata mimi Wema sidhani, labda kama wamekosana, lakini kama hajakosana tunavyojua kwa ni washikaji vile vile, hawezi akamzingia. Labda kama watu kuna kitu hapo kimetokea hapo katikati nini mambo, sio jua wanawake na waga ni na matatizo ya ni hapa yanatokea tu, mara shangaa tu amemzingua kidogo ana panic. Umeona? Lakini kama hajakosana wako vile vile kama tulivyowazoea, lazima alimpigia simu, kwa sababu hata ile aliweza kuulizwa hata ile swali kwamba wewe umepewa mwaliko kuja kwenye ile simu majuzi kama anatoka wanagale tuzo za Mamisi. Mamisi Tanzania wapya wale, alikuwa na yeye awepo, lakini akasema kwamba mimi nilishindwa kuhudhuria kwa sababu nilikuwa alikuwa ameenda Bagamoyo kwa ajili ya kushoot mambo yake ya video nini, si unajua.
Okay.
Kwa kama alikuwa busy na mimi alimpigia hata simu, umeona?
Yeah.
Ya alimpigia simu akamwambia aweza akamzindia, lakini sisi huku watazamaji ndio tunataka hadi tuone kapostia mtandaoni ndio tuamini kwamba Wema yupo karibu na Petit.
Yaani hawezi kuacha. Jamani kweli.
Unaona?
Sio kweli.
Sio kweli, sio hivyo.
Kuna vitu vingine ambavyo una face familia moja kwa moja, sio mitandaoni.
Ya unaenda moja kwa moja, sio mtandaoni. Kwa hiyo watu Wema wanamwandama bure mdada watu. Mdada mrembo wetu bwana, wamwache.
Umeingia kwamba hapa naona kumbe bwana Hamisa Mobeto alimjibu kwa huku chini bwana.
Okay.
Alimjibu kwa huku chini na kumwambia kwamba alimjibu hapa akamwambia kwamba thank you baby.
Okay.
Alafu akaweka kimoji fulani cha love bwana.
Cha love, upendo.
Unaona kumbe huku juu bwana kulikuwa na makomenti ya watu tu.
Ilikuwa ni nyingi sana, ilikuwa imepotea Hamisa.
Hamisa ilikuwa huku chini kabisa.
Ilikuwa kwa chini sana.
Lakini hapa naona kuna Mwijaku anasema kwamba nataka ng'ombe 100 na kiasi cha shilingi milioni 500 tu. Anasema kwamba nimuoze dada yangu, mama yangu, naomba uniunge mkono Mama Mobeto. Mwaka 2021 ni wa kwetu Hamisa Mobeto.
Ng'ombe
Ng'ombe 100 milioni 500.
na milioni kizembe. Yaani ni zaidi ya pesa ya nani ya yule diva.
Hamna.
Milioni 500, ng'ombe 100.
Ng'ombe 100 si unachukua za laki na nusu, laki na nusu.
Laki na nusu mara 100, milioni inakuja milioni ngapi? 15?
Milioni 15.
Milioni 15 na inakuja kama vile milioni 600.
Ukijumlisha hapo milioni 500 na milioni 515 bwana.
600, Okay, 615.
515.
515. Kumbe lakini hizo hela nyingi sana.
Milioni hivi unacheza na milioni sasa hivi kuna madada wakali kinoma tunaoa kwa milioni 2.
Milioni alafu laki mbili, milioni mbili, pesa milioni mbili, milioni mbili. Unanunua injini ya gari kabisa. Kifaa kabisa cha kutembelea. Unakuwa unatembelea umekaa. Lakini ni laki mbili tu, laki tatu, wengine mpaka bure, nyinyi tunaishi nao tu hivyo hivyo kihuni, wazazi wake wakija unakula kona, wanaondoka tena unarudi kwa mke wako, maisha yanaendelea. Sasa Mwijaku anataka pesa nyingi sana kutoka kwa dadake.
Unajipanga na maisha. Angalia asije
Atakaa nyumbani, atakaa nyumbani tu.
akavunjia soko. Oh, mchezo weni.
Jipangia mahali kaka.
Weka comment yako hapo chini na sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.